Juzi nimekutana na clip yako moja ukiwa na nadhani ulikuwa umeulizwa kuhusu mambo ya wewe na Diamond, sijui kuibia na viatu. The more ndo nisikilize vizuri.
Kubwa kiasi kuna mambo.
The more ambavyo kadri siku zinavyozidi kwenda na story ya kuhusu wewe na Diamond inavyozidi kuongelewa, inaonekanaga kama ni kuna vitu personal waga vipo kati yako wewe na yeye. Ndio maana inaonekanaga kama wewe yule mwana ni lazimaga umuongelee vibaya. Yaani kwenye kila clip ambayo watu wanaona likitajwa jina lake, Tunda haonekani akiongea kwenye positive way. Always inakuwa iko kwenye negative way. Kwenye ushikaji wenu hamkuwahi kuwa na mambo mazuri ambayo mmewahi kuyafanya kwa pamoja?
I know mimi hapo kwa nimechanganya kwa sababu mimi namuongelea vibaya tu. Lini mimi nimeongelea vibaya?
Haujawahi kumuongelea vizuri?
Kwa mimi nimekataa kumuongelea. Sasa mimi kumkataa kumuongelea mtu ndio naongelea vibaya. Mimi kuna au nikumbusheni lini mambo mema. Bwana Nasibu bwana mimi bwana kazingua watu lini nimesema?
Au unasemaga?
Sijawahi.
Unasemaga?
Ndio nikumbushe nimesemaje?
Hata kipindi kile walipokuwa wanawashia na moto na Konde aliposema kwamba asitajwe jina lake, akitajwa jamaa ukaposti pale Konde Boy.
Nikumbushe. Sasa nimesema vibaya.
Sasa umeona kumbe unakuwa ash kwenye ugomvi wa watu wawili unakuwa unaingilia kati.
Sasa ni mingine nimesema kitu gani? Mimi kumposti mimi mnaweza kumposti mara ngapi? Mimi niambie mimi nimezungumza vibaya Nasibu lini?
Hapa hapa pia kupitia Planet Bongo ulimuongelea mwana.
Sijawahi kumzungumzia vibaya. Vibaya. Mimi nimekataa kumzungumzia.
Kwa hiyo ile ni namna yako ya kukataa watu kuwaongelea.
Kumbuka. Yaani mimi sitaki kumzungumzia huyo jamaa kwa sababu huyo jamaa sasa hivi ana mashabiki wengi ambao wanamwamini kwa 100%.
Ndio.
Kwa chochote ambacho mimi nitakiongea vibaya kwa yule jamaa, mimi nitaonekana mimi na chuki tu.
Wana mind.
Yaani sina ninachokijua mimi, yani ndio maana sipendi kumzungumzia.
Sure.
Ndio maana hata maswali yake nyie ndio mnaniulizaga. Lakini ningekuwa nikitoka nyumbani na jamani nakuja kwa East Africa, sitaki kuzungumza swali hili fulani silitaki.
Si ndio?
Na haupendi kumzungumzia kwa sababu vingi ni vibaya.
Sitaki kumzungumzia vibaya.
Kwa wewe hutaki tukuulize kuhusu nini kuhusu yeye jamaa?
Kuhusu mambo yake mazuri niulizeni.
Mambo yake mazuri.
Kama kuna swali
Zuri gani ambalo mwana yule akalifanya kwenye sanaa na unalitambua?
ameheshimisha muziki vizuri, yani sasa hivi watu wanalipwa vizuri kwenye matamasha yao kwa sababu yeye.
Ndio. Si ndio?
Kaputeni, kaputeni, kaputeni.
Kwema, kwema.
Hakuna wema gani kavaa nguo zote nyeusi juu mpaka chini kapteni leo.
Fresh. Ubaya.
Kilo mbaya au vipi?
Kilo mbaya rafiki.
Kwema bwana. Bana ule mgoma wako na mabantu sio poa.
Fresh inakuwaje? Yani uende sawa na vijana kidogo. Gen Z.
Jenzi ndo wanachotaka.
Sasa tofauti utafanyaje? Ukitaka muziki uje huko.
Kwa kweli.
Sema ukisikiza vizuri sana Ujinga utagundua kuna uandishi fulani hivi kama wa ukonta wa konta. Kuna mtu kaniambia kantika konta sasa anakuja Tunda hapa. Kahusika konta kwenye uandishi wa Ujinga.
Hapana. Hajaandika Kontawa. Ujinga tulikuwa studio tumeanza kurekodi, mimi nimeanza mistake kama milioni 3 kwa mdogo wangu mmoja anaitwa Msaka. Yeah, ndo ka play part kubwa sana kwenye ngoma.
Kwenye uandishi eh?
Ni msanii wangu yupo kwenye bendi yangu.
Ah, okay, safi.
Yeah.
Credit anapata anaitwa Msaka eh?
Msaka yeye.
Safi. Kalipwa chochote au kwa sababu uko kwenye bendi kamwandikia Bigi?
Msaka. Yani huwa ana share kwenye ngoma zangu nyingi. Kwa hiyo hii ngoma ni hajahusika kabisa.
Okay.
Kontawa hajahusika kabisa.
Alright. Nimeuliza kuhusiana na malipo ya Msaka kwa sababu kuna muda waga wanarudigi kwa JR hapa. Bigi, unajua nilimwandikia ile hajatisha chochote mpaka sasa hivi.
Sasa mimi jue mimi ninavyoishi nao naishi kama familia na kwenye pia kwenye kuandika sio kwamba namwandikia Blaza. Nope, tuko studio na project inafanyika. Kwa hiyo anachoona kinachangiwa anachangia na mimi ninachoona kinachangiwa nachangia. Kwa hiyo kama tunaigombania hivi.
Unachangia. For the love of the game.
Ya hata pia kwenye ngoma zake pia mi huwa
Unatisha sometimes.
nitoa kwa muda mrefu.
Ngoma za Msaka. Mi leo nilitaka nijue kitu kimoja. Nakumbuka wakati ninakuja nilikuwa ninaangalia lifestyle ya Tunda. Yaani leo mzee, leo nimekaa nimetazama lifestyle yako mzee mwenzangu, nikasema kweli katika enzi zetu tulikuwa noma. Lakini nikakumbuka kuhusiana na ile movie yako kutoka La Familia kwenda Tip Top na vitu vingine kama hivyo. Wewe ulikuwa ni msanii wa Chidi Benz na watu wanasema kwamba wakati unaondoka wewe na Kasimu Mganga hamkuondoka vizuri, yani kama palitokea kitu hivi. Hivi ni vitu ambavyo vimekuwa vikizungumzwa na mara nyingi tukikutana na sahau. Leo mniambie kilitokea nini pale?
Hamna, yani sisi tulikuwa Chidi Benz alituomba sisi tuwe na familia. Kwa sababu mtu kama mimi alinifanyia verse kubwa na sijampa hata shilingi 10.
Yeah.
Kwa nikaona muda ule najitafuta, sina sehemu ambayo naweza nikakaa nikasema Mimi sasa hivi nipo sehemu fulani, nikaona bora niwe La Familia, lakini there is no mkataba wowote, tumeomba kama family, kwa tupo kama family. Kwa hiyo baadaye nikaja kuona yani show uko sehemu hujui unapata nini. Yani show ikipatikana, yani hujui asilimia ngapi unazipata, asilimia ngapi huzipati.
Yako ya Chidi.
Mimi na Chidi, kwa sababu Chidi ndo mwenye La Familia.
Okay.
Kwa hiyo kati yangu mimi mfanyakazi na boss, tukawa hatujui tuna yani unaweza kaja show unapozwa tu. Sasa kupozwa ile sasa sio sawa.
Kwa hiyo
Kwa hiyo nikakutana na Abdu Bonge. Mimi Abdu Bonge marehemu nilikuwa namfuatilia muda mrefu sana, nilikuwa natamani kuwepo Tip Top kipindi kirefu.
Yeah.
Mimi nisha kutoka na mguu kutoka Manzese mpaka Coco Beach kipindi kile. Alikuwa anafanya marehemu, alikuwa anafanya birthday. Kwa hiyo nilikuwa nataka nione tu
Ya marehemu Bonge.
marehemu Bonge. Kwa hiyo mimi nishai kutoka watu yani tuko wote maskani. Mimi niko mbali, wao ndo kina Madisi, kina MB Dogg wana hang kule. Mimi nikawa naangalia hivi mpaka baadaye wanatoka na magari wanaenda Coco Beach. Mimi ya Coco Beach hapa, si Coco Beach sasa, kwa sababu nimesikia safari Coco Beach. Kwa na hapa nikitoka hapa chua Mwananyamala kibuka tu Kinondoni kibuka hivi. Nikaenda hadi kule. Kwa hiyo mimi Abdu Bonge nikawa na appreciate muda mrefu. Kwa hiyo siku nilivyosikia Abdu Bonge ananiita, nikawa nimepata shock kidogo, mtu ambaye nilikuwa namkubali afa ameniita.
Yeah.
Kwa hiyo wakati naenda kuongea naye akamwambia, sikia nikwambie, una kipaji kikubwa, inabidi uwe Tip Top. Akasema, yeah, are you serious? Akasema, hey, I'm serious. Kwa hiyo Abdu Bonge ndo akanipa sasa misingi hata ya kupata hela, misingi ambayo unaweza kufanya kazi, kwa sababu yeye kabla hata hajanisign alikuwa ananiambia, bwana sasa sikia nikwambie, hapa 50 chukua wewe, 50 mimi, any show inayotokea.
50-50.
Mimi nitakuwa nawekeza kila kitu. Kwa hiyo nikaona 50, mbona 50 upande wa pili kwa sipata hiyo 50 yenyewe.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo na nilivyokubali tu akaniambia mimi niimbie nyimbo zako zingine. Nikamwimbia nyimbo zangu kibao. Kuna nyimbo nimemshirikisha Feruzi ile nipe ripoti.
Okay.
Nikamshirikisha kwa mara ya kwanza Abdu Bonge. Alafu Abdu Bonge kanishauri kitu fulani, akaniambia Tunda, unaona huyu Feruzi yule? Kwa kipindi kile Feruzi ndo amepiga mkorasi wa nani yule wa Professor J yule.
Nikusaidieje?
Ile.
Kuwa nami haitowezekana mpenzi.
Na mpenzi, na. Kwanza mimi kumshirikisha Feruzi ilikuwa kazi kubwa kwa sababu ilikuwa yeye mkubwa sana, alafu mimi mkubwa kidogo. Alafu kitu kingine kilichonisaidia mpaka mimi Feruzi nimempata kirahisi ilikuwa lebo mimi kwa Majani pale Bongo Records.
Okay.
Kabla sijatoa hata hiyo Naila. Nilikuwa lebo pale kwa P-Funk.
Yeah.
Kwa hiyo wale kina Juma Nature, kina Feruzi nilikuwa nakutana nao muda mwingi. Kwa hiyo hata nilivyokuwa nimetoa ile Naila nimepata nafasi, ilikuwa so ngumu sana kumuona Feruzi kwa sababu ilikuwa tayari nishakutana naye mara mbili mara tatu. Kwa hiyo lakini Abdu Bonge akaniambia, sikia kwambia, unaona huyu Feruzi atakusumbua kwenye show. Kwa sababu Feruzi wewe una show Tandika, yeye ana show Buguruni.
Ndio.
Kwa hiyo yani at the end wewe ni ripoti utakuwa unaimba peke yako tu.
Hamna anayekujibu.
Kwa cha msingi bora ufanye msanii wa Tip Top ili iwe rahisi pia kwenye collab, yani kwenye show kumpata mtu ambaye ni sahihi. Kwa hiyo akanichagulia yeye nani? Akanichagulia yeye nani? Spark. Na Spark alikuwa kipindi kwa anakaa Mbezi, Mbezi ya huku, Mbezi ya stendi.
Stendi.
Mimi nakaa Manzese.
Mbezi Kimara.
Kwa hiyo ilibidi sasa Spark kila siku aje home nimmezeshe vile vipande. Kwa anakuja home nammezesha saa 12, saa 1 nampeleka Manzese pale Tip Top, anapanda gari aenda Mbezi. Daily mpaka ameimeza vizuri, tukaenda studio. Madee ile verse ya Gereza soka bure mbujikaze mtoto wa kiume ametungia studio pale pale. Wakati sisi tunaingiza ile ngoma tuna shift tuko kwenye booth, yeye Madee ndo anaandika. Kwa hiyo ile ngoma Madee yupo katika plan za featuring.
Roma anasema una feel vipi leo?
Yani point kwamba kipindi kile wakati Madee anaandika ile verse tulikuwa tuko wengi wengi, Makochali sijui nani kina Bonge sijui nani. Kwa hiyo baadaye sisi tulivyomaliza ile kurekodi, Madee akasema sikilizeni jamani, mimi nina verse yangu nimeandika hapa. Ikiwa kali mtaniruhusu mtumbukize, ikiwa mbaya mtaiacha. Tuimbie. Ndo anaimbia watu gereza soka bure bujika mtoto kulialia sio vizuri bujika. Wao wameweza kuimba. Inawezekana tumbukiza. Watu wakamtumbukiza kwenye booth. Akaingiza kwenye booth akachukua akatia ile verse ndo. Kwa hiyo maana kama D ile situation ni report inakuwa ngumu kuijibu juu kwa sababu gani?
Kwa sababu tumemsurprise.
Ugumu nini wakati alikuwa hayupo?
Tumemsurprise yani studio, yani ile movement kwamba Spark anakuja kuchukua kuna kilivesi kwangu ile sasa haijui. Yeye tumekutana siku ya studio tuna record. Na yeye kaona mpaka ngoma kubwa hivi. Na mimi ngoja niingize.
Kandamize.
Yes. Ndio pale sasa baadaye akaona Tunda huyu kiboko huyu. Ndio maana hata ile ngoma ya pesa ile Abdul Bonge ambaye chukua ngoma pesa wewe verse zako hizo, wewe hiyo ngoma mpe Madee.
Ilikuwa love sana, ilikuwa love ya kutosha.
Ile ngoma ilikuwa yani verse yangu ilikuwa imeshakamilika. Kwa hiyo ndo
So la familia mliondoka poa.
Ukampa Madee.
Tuondoka mimi siku mpaka leo Chidi Benz mimi hata kipindi kile nimeondoka. Chidi Benz kwa mshikaji wangu hata kwenye show zangu nyingi nilikuwa nikimtouch tu anakuja na ua.
Mpaka sasa hivi.